Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
ZITTO Zuberi Kabwe bado ameendelea kuwa msumbufu katika masuala mbalimbali yanayohusu nchi na mambo yake binafsi, lakini kubwa zaidi ameanza kukomalia swala la IMF kama ambavyo amekuwa akikomalia masuala mengine akitaka ufafanuzi kutoka serikalini. Safari hii amekuja na hili ambalo ana tweet kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba kuna juhudi kubwa kwenye swala la ripoti ya IMF kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania. Jana wenzetu wa CHADEMA wameitaka serikali iseme kitu. Leo waziri wa fedha akasema kitu bungeni, na kuna baadhi ya wanasiasa wanaongea na presi sasa hivi. Niliahidi kuweka ripoti wazi leo. Kuna juhudi kubwa kwenye swala la ripoti ya IMF kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania. Jana wenzetu CHADEMA wameitaka serikali iseme kitu, leo waziri wa fedha akasema kitu bungeni, na kuna baadhi ya wanasiasa wanaongea na presi sasa hivi. Niliahidi kuweka ripoti wazi leo. Naona sasa. Alafu ZITTO akaongeza tweet nyingine kwamba nimeona nifanye ifuatavyo. Moja, nitaweka ripoti hiyo wabunge, nitawapa ripoti hiyo wabunge wa kambi ya upinzani bungeni ndani ya muda mfupi ujao. Mbili, nitaiweka online ili watu wanaohitaji waisome. Nitaomba tovuti zinazokubali kuiweka waiweke. Na tatu, nitaposti hapa Twitter vipande muhimu vya ripoti hiyo. Nimeona nifanye ifuatavyo. Aliahidi kwamba ataweka ripoti ile ya IMF hadharani, lakini sasa ameamua afanye haya ambayo anatuambia kwamba nimeona nifanye ifuatavyo. Moja, nitawapa ripoti hiyo wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ndani ya muda mfupi ujao. Nitaiweka online ili watu wanaohitaji waisome. Nitaomba tovuti zinazokubali kuweka waiweke. Tatu, nitaposti hapa Twitter vipande muhimu vya ripoti hiyo. Huyo ni ZITTO Zuberi Kabwe. Wakati ZITTO anasema hayo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF anaitwa Profesa Ibrahim Lipumba na alizungumza na waandishi wa habari mapema hiyo jana jijini Dar es Salaam na kuzungumzia swala hili kwa mapana na kirefu. Itakumbuka kwamba Profesa Ibrahim Lipumba ni mtaalamu aliyebobea, mbobezi katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo tunampa nafasi kidogo hapa, baadaye utamsikiliza kwa makini alichokizungumza, alafu baadaye nitakupa taarifa ambayo CHADEMA nao walizungumza kuhusiana na taarifa hii ya IMF wakiitaka serikali kutoa tamko ambalo tayari wameshalitoa. Baada CHADEMA sasa wanadai wamelitoa, yani CHADEMA wanadai kwamba waziri mwenye dhamana Dr. Philip Mpango ametoa kauli baada ya wao kushinikiza. Alafu utanipa maoni yako kupitia Gilly Bonny Online TV kwenye somo kutoa maoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment. Huyu hapa Profesa Ibrahim Lipumba akizungumzia swala la IMF na serikali ya Tanzania.
Mheshimiwa Kikwete, rais wa awamu ya nne, pia aliendeleza mahusiano mazuri na IMF. Mzee wa matumizi wakimuita wengine wanasema mzee wa matumizi katika hali ya kwenda kwenda nje, lakini aliweza kuwakaribisha mpaka managing director au mkurugenzi mkuu wa IMF alifanya mkutano hapa nchini mwaka 2009 nadhani. Palikuwa na mkutano mkubwa wa shirika la fedha la kimataifa hapa hapa nchini. Kwa hiyo mahusiano yalikuwa mazuri mpaka IMF akaandika kijarida kimoja, kitabu cha kuisifia Tanzania ilivyoweza kufanya kufufua uchumi wake. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, hatua iliyochukua ya kuongeza ukusanyaji wa kodi, kusimamia serikali, kupambana na rushwa, ilipewa sifa sana na shirika hili kwamba inaelekea katika hali ya kusimamia vizuri uchumi wa nchi. Lakini hivi karibuni pamekuwa hakuna programu yoyote kati ya serikali na shirika la fedha la kimataifa. Programu ya mwisho ilikuwa mwaka 2014 wakati wa awamu ya Rais Kikwete na ilikamilika 2018. Sasa pana programu ya IMF ambayo inaitwa Policy Support Instrument. Programu hii mnakubaliana na shirika hilo kuhusu sera ambazo serikali itatekeleza, lakini inakuwa haina mkopo wowote unaochukua toka shirika hilo. Kwa mfano hivi sasa kwa muda Tumekuwa hatuchukui fedha zozote kutoka shirika la fedha la kimataifa, lakini tumekuwa na programu hii ambayo kwa kuwa nchi zetu hizi nchi maskini, kuna mashirika ambayo huwa yanatathmini ukopeshwaji wa nchi. Credit rating agencies zinaitwa kwa Kiingereza credit rating agencies. Kuna kama vile Standard and Poor, Fitch, Moody's, wao wanatathmini nchi mbalimbali, hizi nchi ambazo zina uchumi wa soko zinaweza kukopa katika masoko ya mitaji ya kimataifa. Lakini kwa nchi maskini hizi program za shirika la fedha la kimataifa ndio zinazochukuliwa kama kipimo cha namna gani nchi inasimamia vizuri uchumi wake. Wenzetu kama vile wa Rwanda ni wajanja sana katika masuala haya, wanakuwa na mahusiano mazuri na IMF, ripoti zao zinakuwa nzuri, wanakuwa wanaweza kupata misaada ya riba nafuu na vile vile kuweza kukopa katika masoko ya mitaji. Sasa unapokuwa hauna programu hizo na unapokuwa hauna uchambuzi huu, ikiwa utahitaji kukopa, wale wanaotaka kukukopesha wanakuwa na wasiwasi, na kama watakukopesha, watakukopesha kwa riba ya juu, kwamba wakitazama IMF walivyouchambua uchumi wako wanaona kwamba hawana imani sana. Hata nchi wanaotoa misaada pia wanatumia sana uchambuzi huu wa IMF kuweza kuamua kama nchi hii inajiendesha vizuri katika sera zake. Hii ndio hali halisi iliyopo, na ni vyema waziri wa fedha, na uhakika anaifahamu hii, alikuwa mwanafunzi wangu na uhakika anaifahamu hii. Kwa hiyo unaposema kwamba ripoti yangu isichapishwe mpaka haya nayoeleza muyaingize, kwa kweli haujisaidii wewe mwenyewe, unajipa matatizo zaidi. Na kutokuwa na hii programu ya Policy Support Instrument, haukopi kwenye IMF, lakini mnajadiliana sera ambazo serikali ina.
Ili kupunguza wingu jeusi linaloonekana kuzingira hali ya uchumi na sera za kifedha nchini, huku ikijulikana wazi kuwa ikichapishwa kuendelea kugubikwa athari zake ni kubwa, na ili kuondoa wasiwasi unaozidi kuibuka kwa mwenendo wa uchumi wa nchi yetu ni tete, tofauti na majigambo ya watawala, na ili kuondoa dhana iliyoongeza kujengeka kuwa serikali inataka ripoti hiyo ihaririwe kwa kufuata matakwa yake, CHADEMA inasisitiza yafuatayo. Moja, wakati ikiendelea na mazungumzo hayo ya siku 14 kama ilivyodai, serikali ikubali kuchapishwa kwa ripoti hiyo ambayo inadai haikuzingatia maoni ya upande wa serikali ili kuondoa sintofahamu inayozidi kuzunguka ripoti za inaendelea kuzunguka suala la ripoti hiyo. Mbili, kwa sababu serikali inayo nakala ya ripoti ya majadiliano ya kifungu cha 4 iwaambie Watanzania kuhusu nakala iliyojulishwa kupitia mitandao na vyombo vya habari vya kimataifa, iwapo ni hiyo ambayo serikali inadai maoni ya upande wake hayakuzingatiwa ama la. Tatu, kwa sababu serikali inayo nakala ya ripoti husika iweke hadharani kwa umma wakati ikiendelea na majadiliano ya siku 14 ili kurejesha imani ya wananchi inayozidi kupotea siku hadi siku dhidi ya utendaji wa serikali ya Rais John Magufuli, hasa masuala ya uwazi na uwajibikaji kwenye uendeshaji wa masuala ya uchumi, uwekezaji, sera za fedha, utawala bora na masuala bora na taasisi au jumuiya ya kimataifa. Ni taarifa ambayo inatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Kazi niliyofanya mimi ni kuisoma tu, imetumwa kwenye vyombo vya habari ikiwemo Gilly Bonny Online TV na Tumaini Makene, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa CHADEMA. Lakini pia itakumbukwa kwamba mapema hiyo jana Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango alizungumza pale bungeni mjini Dodoma na kusema kwamba ripoti hii Inayodaiwa ya IMF inafanyiwa kazi, kwa hivyo majibu yatatolewa. Kwa CHADEMA wameamua kuzungumza mapema, na mapema majuzi pia walitoa taarifa nyingine kwa vyombo vya habari wakitaka masuala kadhaa yafanyiwe kazi, ikiwamo serikali kutoa tamko, swala ambalo pia serikali imekwisha kutoa tamko hilo. Nimeona pia msemaji mkuu wa serikali naye ameweza kuweka hiyo taarifa akinukuu waziri wa masuala ya fedha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo aliweka kama inavyoonekana, waziri wa fedha Dr. Philip Mpango amelieleza bunge mjini Dodoma kuwa serikali iko katika majadiliano na IMF kuhusu ripoti ya Tanzania na kuna siku 14 za kujadiliana kufuatia wataalamu waliotumwa awali kutozingatia hoja za upande wa serikali kama ulivyo utaratibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.